Zake ni nyingi, hii ndiyo ahadi. Kuna nyakati za raha
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kunipatia nafasi hii ya kuzungumza na wewe mtazamaji wa channel hii ya The Healing Sound TZ. Ninamshukuru Mungu pia kumtumia mtumishi wake mkurugenzi wa channel hii kunipatia nafasi hii ya kuzungumza na wewe tunapokuwa katika programu hii maalumu ya vipindi hivi vitakavyokuwa na mfululizo na vyenye neno kuu linalosema bado Mungu anabariki, bado Mungu anabariki. Mimi ni rafiki yako mwinjilisti na mchungaji Ombeni E. Salehe. Ninakualika katika neno la Bwana majira haya, nikualike tuombe. Baba yetu, asante sana. Inapendeza kwamba wewe unabariki. Wengi tunatamani kubarikiwa na wewe. Ninakuomba hata kupitia neno la majira haya na saa hii, hebu lifanye liwe na baraka mkubwa katika maisha yetu. Msikilizaji abarikiwe, aone vile ambavyo unabariki tena maisha yake, kwa jina la Yesu, amen. Biblia inatupatia tumaini la pekee katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 fungu la 25. Biblia inasema maneno haya, Mwanzo sura ya 4 fungu la 25, Adamu akamjua mkewe, Adamu akamjua mke wake tena, Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Ngoja nikuambie rafiki yangu msikilizaji, Biblia inatupatia kisa ambacho ndani yake kimebeba machungu, na tuna sababu ya pekee sana ya kuwa na somo la leo ambalo lina kichwa kinachosema Mungu atafanya tena. Biblia inatuambia habari za familia, familia muhimu, familia ya kwanza katika ulimwengu huu, familia ya Adamu baba yetu na mke wake. Biblia inatueleza namna Mungu alivyoumba, lakini inatueleza vile vile matukio ya dhambi, dhambi namna ilivyotokea, ilivyoingia katika dunia hii. Biblia inatuambia, inatueleza habari ya uzao wa mwanadamu ulivyoendelea na kuendelezwa. Mwanzo sura ya 4 inatueleza namna ambavyo fungu la kwanza, Mwanzo sura ya 4 fungu la kwanza, Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, akapata mimba, akamzaa Kaini, akafurahi, akasema nimepata mtoto kutoka kwa Bwana. Lakini fungu la pili Biblia inasema akaongeza, akamzaa Habili. Nataka kuzungumza habari ya Habili. Habili alikuwa amebeba maana ya kuongezeka, na Biblia inatuambia kwamba hawa watoto wa Adamu walifundishwa kumcha Mungu, walifundishwa kuomba, walifundishwa ibada, na kwa kadiri walivyofundishwa ibada, unajua Biblia inatuambia Habili alikuwa mtu aliyejali sana kile alichofundishwa, maelekezo waliopewa kuhusu ibada. Habili alipenda kuona kwamba anayafuata. Ilitokea tofauti kwamba kaka yake hakuwa hivyo, namna walivyokuwa wameelekezwa, yeye kaka alifanya tofauti. Na kuna wakati Habili alichukua nafasi ya kumwambia kaka, unajua tulielekezwa tutaabudu hivi, tutatoa sadaka hivi, lakini ilikuwa tofauti, na matokeo yake Kaini akamuua. Kaini akamuua Habili. Kuuawa kwa Habili, unajua, kulileta changamoto kubwa Kulileta hofu kubwa, kulileta hasara katika familia. Marafiki zangu, Habili, rafiki yangu Habili, nataka nikuambie habari za Habili. Habili alionekana kama mtoto ambaye amebeba ile njozi, amebeba yale matumaini ya kuja kwa mkombozi. Na Biblia inasema hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake kwamba kazi yake ni njema, kwamba ni adili. Mithali sura ya 20 mstari wa 11. Mtoto, unafahamu vile ambavyo watoto wetu sisi wazazi tunavyowalinda, kakizaliwa tunakalinda, tunakatazama, tunatamani kakue, maana hatujui kamebeba nini katoto. Huelewi, hujui kwamba pengine ni rais wa kesho, hujui pengine angekuwa waziri siku zinazokuja. Mataifa yana sheria za kuwalinda watoto, maana watoto wanaozaliwa wanakuwa watu fulani baadaye. Kwa hawa wazazi Adamu na Hawa, mtoto aliyepatikana kwao alikuwa wa maana sana na wa muhimu, maana alikuwa anatazama huenda amezaliwa ili kuleta tumaini la ukombozi. Na ndipo kwa kweli mambo yalibadilika alipouawa Habili na ndugu yake. Wazazi wanajua, jamii inajua, hakuna ugomvi mbaya kama wa ndugu. Tumewahi kusikia matatizo ya kutisha, visa vya kutisha vya watu ambao wamenyonya titi moja, watu waliolelewa pamoja, lakini wakawa maadui. Tumewahi kusikia visa vya namna hiyo ambavyo havipendezi. Tunafahamu namna ambavyo vinaleta uchungu na maumivu kwa wazazi. Lakini habari njema ni hii, Mungu atafanya tena. Nazungumza na wewe ambaye kuna wakati vitu ulivyovitarajia na kuvitegemea kwenye maisha yako, ulivyovianzisha kama vitu vilivyo bora na vizuri, umekata tamaa, umeona kwamba kana kwamba vinapotea, kana kwamba biashara uliyoianzisha kwa kuwa mwendo wake na mtazamo wake na namna biashara, hasara zinazopatikana, unadhani mambo yamebadilika. Nataka nikuambie Mungu atafanya tena. Biblia inatuambia katika ule mstari wa 25 tuliousoma, Adamu akamjua mkewe tena. Zingatia neno tena. Na Biblia inasema mkewe akapata mimba, akasema, akamshangilia Bwana kwamba amepata mimba. Unajua kuna watu wakipata mimba wanapokuwa kwenye ndoa zao hawamshangilii Bwana. Biblia inasema Hawa na Adamu wakamshukuru Mungu na wakasema wanamshangilia Bwana maana wamepata mtoto mwingine. Maana mimba huwa inapopatikana baadaye inazaliwa. Alipozaliwa mtoto akaitwa Seti, na wakamshangilia Bwana wakasema tumepata mtoto mwingine atakayekuwa mahali pa Habili, maana Kaini alimuua Habili. Sikiliza nikuambie mtazamaji, Mungu anafanya tena. Jina Seti lina maana ya fidia. Jina Seti lilimaanisha aliyeteuliwa. Seti alizaliwa mahali pa Habili, na kwa hakika Seti alisimama mahali pa Habili, mcha Mungu. Unajua, Kaini Na Habili waligawanyika katika ibada. Ibada, namna walivyoabudu, namna walivyofuata maelekezo ya ibada, ndipo mahali utofauti na mgawanyiko wao ulipokuwepo. Na ndiyo maana fungu la 26 linasema huyu Seti alipozaliwa alikuwa naye akazaa Enoshi, na Biblia inasema hapo ndipo watu walipoanza kumcha Mungu. Ni kweli kwamba Seti alipozaliwa alikuja mahali pa Habeli. Maana yake Habeli alikuwa mcha Mungu, Habeli alikuwa mcha Mungu na Seti akawa mcha Mungu, akaendeleza kumcha Mungu, akaendeleza uaminifu kwa Mungu, akaendeleza utii kwa Mungu. Mungu atafanya tena. Rafiki yangu mtazamaji, nataka nikuambie, tunapokuwa katika mfululizo wa programu hizi maalumu za Bado Mungu Anabariki, nataka nikuambie bado Mungu atafanya tena. Ile biashara ambayo umeogopa ukafikiri kwamba imepotea, naam, huenda imepotea. Nakupa habari njema, Mungu atafanya tena. Kuna wakati umepoteza watu uliowaona walikuwa wa thamani kwenye maisha yako, watu ambao ni ndugu zako wa damu, wengine wamebadilika kuwa tofauti na wewe. Ninajua katika dunia hii pana, katika dunia hii ya kutafuta na kuhangaika kwenye maisha, ninafahamu kuna watu ambao wamepoteza vitu kwa ajili ya ndugu zao, lakini baadaye mambo ya mahusiano hayakwenda vizuri. Nataka nikuambie Mungu atafanya tena. Ninazungumza na mtu ambaye biashara yake kwa kweli imesambaratika. Ngoja nikuambie, na pengine hasara unazozikabili na ulizoingia zilisababishwa na watu wa karibu sana na wewe, watu ambao ulidhani ni watu muhimu kwenye maisha yako, ni watu muhimu kwenye biashara yako, ni watu ambao wangekushauri yaliyo mema na yaliyo bora kwa ajili ya kupata faida. Nataka nikuambie usiogope, Mungu atafanya tena. Ninajua kuna mtu ambaye unanisikia hapo ulipo, unafuatilia mikutano hii, unafuatilia programu hizi za Mungu bado anabariki. Ninajua kuna wakati umepoteza kazi, ulifikiri ya kwamba mtu fulani uliye karibu naye ukamfanya ndugu katika ofisi, ukamfanya ndugu katika kazi, huyo huyo ndiye aliyeharibu mambo, ndiye aliyekusema vibaya kwa bosi, ndiye aliyesababisha ufukuzwe kazi, ndiye anayesababisha magomvi kati yako wewe na mwajiri wako. Nataka nikuambie hata katika ugumu wa namna hiyo kikazi, Mungu atafanya tena. Ninazungumza na mtu ambaye uchumba au mahusiano yake yameharibika. Mtu yule aliyekuwa amemtarajia sana, amemtarajia sana, amemtarajia sana, alimwahidi atamuoa, alimwahidi atakuwa mke wake, alimwahidi atakuwa mume wake, na huenda aliwekeza hata vitu kwa huyo. Baadaye mambo yameharibika, baadaye mambo yamebadilika. Usisahau Kaini aliyenyonya titi moja na Habili alimuua. Nataka nikuambie wewe ambaye unapita katika maumivu ya namna hiyo ya kuachwa, mahusiano yamevunjika, yameharibika, habari njema ni hizi, Mungu atafanya tena, maana Mungu anabariki. Ngoja nikuambie, kitabu cha Waebrania sura ya 13 fungu la 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yule Mungu aliyebariki zamani hata leo anabariki. Yule Mungu ambaye alimbariki tena Adamu na Hawa kuwapatia uzao mpya, uzao uliobeba ndoto zao, ndoto za mkombozi. Na ni kweli unapoifuatilia Biblia, tangu Adamu akazaliwa Seti, huo mlolongo wa kizazi cha baraka, ndipo mahali anakwenda kuzaliwa mkombozi Yesu Kristo. Nataka nikuambie, Mungu Atafanya tena. Nataka nikuambie bado Bwana anabariki. Wakati mambo yanapokuwa magumu, usisahau Mungu atafanya tena. Usisahau Mungu atafanya tena. Nataka nikuambie Mungu atafanya tena kwako, na kwa kuwa atafanya tena kwako, huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuhamisha ibada yako kutoka kwa Mungu kwenda kwa miungu, maana Mungu atafanya tena. Nataka nikutie moyo, anafanya tena kwako. Jua ya kwamba bado Bwana anabariki. Muone Mungu kama Bwana wako anayeshuka kwa ajili yako, anayefanana na wewe. Amekuja Imanueli, Mungu pamoja nawe. Mtazame kama Mungu anayebariki na kufanya tena. Ninataka nikutie moyo, Mungu anabariki, bado Mungu anabariki. Nataka nikualike, kama unapita katika nyakati ngumu, haidhuru unadhani mambo yako hayaendi vema, umekata tamaa, nawe unatamani ya kwamba Yesu abadilishe mambo yako, mambo yaliyokufa yafufuliwe, mambo yaliyoharibika yatengenezwe tena, ndipo ninakualika sasa niombe pamoja nawe tena. Mungu wetu na Baba yetu, mimi pamoja na msikilizaji tunakuja kwako tena tukiwa na imani na wewe kwamba bado unabariki. Wewe uliyefanya upya enzi za baba yetu Adamu na Hawa, neno lako linasema hubadiliki, bado leo unaweza kufanya tena. Ninaomba ufanye tena kwa maisha ya msikilizaji na mtazamaji. Fanya mambo yake kuwa mapya, mpatie baraka zako tena. Amehisi kupoteza, mrejeshie tena. Amehisi kufiwa na miradi mikubwa aliyoona matumaini ya siku za usoni, lakini akashangaa amefilisika. Ninakusihi Bwana, kupitia neno hili na vipindi hivi, mpatie matumaini kwamba wewe bado unabariki na ya kwamba utafanya tena. Ninaomba seti, ninaomba fidia ikazaliwe katika maisha yake, ikazaliwe katika biashara zake, ikazaliwe katika kazi zake tena. Ninaomba afya ambayo iliporomoka, seti wa afya akazaliwe katika afya yake tena. Asante kwa sababu utambariki huyu msikilizaji na mtazamaji, mfanye awe na nia ya kuendelea kufuatilia hivi vipindi ili mambo yake yafanywe upya, maana bado Mungu unabariki. Kwa jina lake Yesu nimeomba, amen.